Bwanangu anaitwa Fortune Mudhina Kinyanjui, miaka 34, 34. Alitoka hapa kwa nyumba saa 11 akisema anaenda kuzunguka kidogo anarudi, lakini ilipofika saa 2 kumpigia simu hakupatikana. Nikatoka kwenda kumtafuta Mlolongo kwa sababu huwa anakuwa huko sana sana, na kwenda kwangu Mlolongo sikumpata, nikarudi kwa nyumba, ilikuwa saa 6 usiku. Kesho yake Ijumaa nikaraukia kwenda kumtafuta. Hapo ndio nilipata gari yake kwa police station Kitengela. Wakati niliulizia mwenye gari ako wapi, niliambiwa waliitiwa gari kama engine iko on na mwenye gari alitoweka, kuna wenye walimchukua na hawajulikani. CCTV inaonyeshana watu alikuwa anarudi na rough road kupenduka hivi, na double cabin ilikuwa inatokea nyuma yake ikamcross mbele. Watu wakatoka kwa double cabin ndani, walikuwa wanaume watatu, wakakuja kwa gari yake wakafungua na wakamtoa na wakamweka pingu na wakamweka kwa double cabin na wakarudi kwa gari. Kulikuwa na vitamba ya pool, tuko na pool table huko nyumbani, alikuwa anaenda kuweka. Wakachukua hiyo kitambaa na wakaenda nayo na wakaacha hapo gari ikiwa hivyo. Kilio changu ni mahali mme wangu wako amtoe, na kama mtu ako na makosa huwa anapelekwa kotini, si kufichwa, atolewe mahali yako.
Ombi langu ni popote alipo, tunatamani tuambiwe mahali alipo, na kama ako na shida apelekwe mahali inafaa kisheria, lakini si kufichwa.